Meneja, habari yako?
Salama kabisa, mambo?
Uko vizuri?
Niko poa.
Tabasamu.
Unataka
Singida imekuvutia.
Unataka nilie?
Sawa, meneja, tuambie hali ya kikosi ikoje kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia maandalizi kiujumla.
Maandalizi yanaendelea vizuri tangu tulivyotoka kwenye mchezo wetu wa dabi kule Zanzibar. Kama ambavyo unajua tuliunganisha safari siku inayofuata kuja hapa Singida. Jana tumefika, tumefanya mazoezi kidogo ya kuweka miili sawa, na leo tunafanya maandalizi yetu ya mwisho kabla ya kwenda kwenye mchezo siku ya kesho. Kwa hiyo so far so good, tunafanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya siku ya leo, na hatimaye kesho Mwenyezi Mungu akijalia tuende kumaliza kazi ambayo imetuleta hapa Singida.
Taarifa za Pacome Zouzoua ziko vipi? Lakini pia tumemwona, hatujamuona hapa mazoezini yeye pamoja na Dickson Job.
Taarifa za wachezaji wote ambao hawapo hapa zitatolewa na club, lakini wote tunajua kwamba wachezaji hao walikuwa na majeraha. Pacome alipata jeraha la bega tangu tukiwa kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya JS Kabylie. Tangu hapo hatujamuona akicheza, na kwa Job tumeona juzi kwenye dabi alipata majeraha. Kwa hiyo ndio sababu ambazo zimewafanya wasije hapa na huwezi kuwaona kwa sasa hivi. Yes.
Mara tu baada ya ule mchezo uliopita, meneja, wamekuwa wakizungumza maneno mengi, lakini pia tuambie wewe kwa upande wa wachezaji wanazungumza nini, lakini pia morali yao ikoje kuweza kumkabili Singida Black Stars?
Kitu ambacho kilitokea tarehe 1 tayari kimeshapita. Focus yetu iko kwenye michezo inayofuata. Kama ambavyo unajua ratiba iko very tight kuelekea kumaliza msimu. Tuna michezo mingi ambayo iko mbele yetu ambayo ni back to back. Una takriban siku 2, mara chache sana siku 3 kabla ya kucheza mchezo mmoja na mwingine, na kwenye hizo siku inajumlisha pia wakati wa safari. Kwa hiyo it's very tight kwetu na ndio focus yetu iliko sasa hivi. Ambaye ameshapita amepita, focus yetu iko kwenye michezo ambayo iko mbele yetu.
Kubwa hasa ambalo unaweza kuzungumza na mashabiki pengine ambao wao wako safarini kuja kuitazama Young Africans hapo kesho?
Tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wamekuwa nyuma ya timu yao kwa kiasi kikubwa sana sehemu yote ambayo tupo, na imekuwa kawaida yao kufanya hivyo. Kesho kama kawaida tunawaalika waje watupe support kwenye uwanja huu wa Airtel hapa Singida kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari hii ambayo tunaiendea kwenda kutimiza msimu, tunaenda kutimiza malengo yetu tukiwa pamoja.